Naitwa Jeni Rite, natoka taasisi ya Mtandao Rafiki. Nimefurahi sana, nimekuwa ndo niliyepeleka barua, nimekabidhi, nimepokelewa na mtu wa usalama anaitwa Patrick Mandiba. Naamini atatufikishia barua yetu. Naamini ujumbe wetu utafika. Jumbe zetu nyingi tulizoshare kwenye haya makaratasi, ukipita kwenye kurasa zetu pia tumeshare jumbe zinazohusiana na huu usumbufu tunaoupata. Huyu ni mwenzetu anaishi Marekani kwa sababu nyingi ziwazo, lakini tunaamini Marekani huwa ni watu wa kufuata sheria. Marekani ni watu wanaosikia, Marekani ni watu wanaoelewa. Tunatamani sasa ifike mahali watuambie vile wanavyoviishi wao kule. Naamini Marekani hawaruhusu mtu kununua pornografia kwa mtu watatu, wanaita third party. Hairuhusiwi kununua pornography kwa mtu watatu kwenda kuiuza ili mtu mwingine ambaye yuko Marekani aiuze. Anachokifanya mahali iwe mwisho, ifike mahali isiendelee. Mazingira ambayo sasa hivi ni magumu kusema kweli. Yaani ni magumu sana, mazingira ya wasiwasi, mazingira uelewi lini utachafua hali ya hewa. Ifike mahali tuoshe akili zetu, tuoshe brain zetu. Sisi kama Mtandao Rafiki tulikuja tukatambua kwamba kinachoendelea sio hata Mange, ni zao la sisi wenyewe wa Tanzania. Ni zao la sisi wa Tanzania kuto kujua madhara yaliyopo kwenye ukiwa unatumia mtandao vibaya. Mtandao huu mtandao ambao unatusaidia leo, tunakusanya damu za kusaidia mahospitalini, tunakutana na ndugu zetu waliopotea, tunauza biashara. Mimi ni mfanya biashara mdogo, nauza kwenye mtandao wa Instagram. Kuna watu zaidi ya milioni 175, milioni, kuna watu zaidi ya milioni 75, milioni 175 to be precise. Sasa Instagram wao hawajui maneno machafu ya huku Tanzania. Instagram wao tumewatumia barua pia, tumewasihi, tumewa insist, tumewakumbusha. Sisi wa Tanzania tumechoka kujua wao hawajui Kiswahili. Mange anachokifanya, she's using a technology inaitwa cunning. Rather something inaitwa cunning. Anatudanganya, anadanganya kwenye content yake Instagram. Fulani kachafua hali ya hewa, only to get watu walipe shilingi 2000 waende kwenye mtandao wake akaposti picha za uchi alizozinunua kwa mtu watatu. Pornografia sawa, watu huwa wanatoa pesa, watu huwa wananunua, wanauza, ile ni biashara ya watu. Sisi tunatambua hilo. Kwa muda mrefu amekuwa akitupelekesha, anatuendesha mbele, anaturudisha nyuma. Mtu atakayeongea watu ni waoga, atakayeongea atapostiwa. I am ready. I am waiting. Nimeripoti. Tumesema, tumechoka, iwe mwisho, tunazijua sheria. Yani kwanza anasababisha so many things are going wrong. Maugomvi ya kisiasa, maugomvi ya kibiashara, maugomvi. Yani sasa hivi everyone is not safe. Sasa ilipofikia mwanzo ilikuwa tukatugawa, kesho atamposti Ali, kesho kutwa atamposti Juma, kesho kutwa atamposti Mwanaasha. I do not know those people. Lakini kwa mara ya kwanza ametupa sababu sisi kama kuwa na kitu cha kutuunganisha. Kumposti Samia, na hapa nitauacha uraisi pembeni. Kumposti Samia kwenye mitandao ni sawa na kumposti Asha alikowahi kumposti, kumposti Mwanaidi alikowahi kumposti, na kuwaposti kina Irene Uwoya, wale wote waliowahi kuwaposti. Imefika mahali sasa ni basi. Wale labda walikuwa watuunganishi, lakini huyu mtu mmoja aliyemposti ni kweli kwamba katuunganisha. Let's just be honest. Kama yule mama kapostiwa, the first citizen, we call the president first citizen. Sasa kama first citizen kapostiwa, maana yake mama yangu hayuko salama, mama yako hayuko salama, mama zetu hawako salama. We are not happy. Atuache. Tunajua yeye kama hajui, rather yeye anajua vizuri kwa sababu yuko Marekani, anazijua sheria vizuri. Hairuhusiwi kufanya anayoyafanya. Tumeandika petition mbili. Moja iko Marekani. Wamarekani wao vitendo wanavyovisema Mange, alivyovikosoa Mange kwa Tanzania ni dhahabu. Ni dhahabu kwao. Yaani kwao hiyo ni kitu ambacho wanakientertain. Nashangaa kwa nini kwake imekuwa habari. Sasa tumewauliza Wamarekani. Tumewauliza Marekani, are they happy with this? Huku kwetu tuna tamaduni zetu. Na huku kwetu hatujagombana na mtu wa maongezi yanayoenda kinyume. Yani Mange can do better. Alikuwa anatusaidia vizuri kwenye program za maendeleo, we have seen that. Kama watu ambao ni sisi tuko kote, yani tunataka maendeleo, we want people who speak. Mange anasema yeye ni voice for the voiceless. No, anawadhalilisha hao voiceless. Voiceless have parents. Voiceless are tired. The voiceless just don't want it right now. Guys, do you want this? No. Do you want this? No. Do you want this? No. Tumechoka. Tumechoka, huu ujumbe ufike. Nimefurahi, tumefurahi sana. Barua zimepokelewa. It has been good na washukuru sana sana sana. Sisi hii ni tumefungua Pandora wanasemaga. Sasa hivi tunapokea Na taasisi zingine zipokee, watu wa sheria wapokee, watu waache uoga. Watu waache uoga. Imekuwa kazi kupata watu wa kufanya nao kazi kwa sababu ya kiumbe mmoja. It is enough. It is enough.
Enough is enough.
Enough is enough. Yes. Instagram tumewaandikia more like an ultimatum. Hawawezi kutumia Kiswahili vizuri, hawakijui Kiswahili vizuri. Labda wafunge mtandao wao huku kwetu kwa sababu wanatukana, kwa sababu hawajui Kiingereza. Mange anaandika sagaji. Neno sagaji ukitafsiri kwenye mtandao haisomi lesbian, haisomi msagaji. Inasoma kugrind. Sasa that is not the language. Anaidanganya AI. AI ndio inatuteketeza sasa hivi. We are all infected. Wote tunaumwa. Yani wote tunaumwa. Sasa Mange amepata wagonjwa zaidi. She's taking advantage. It is done. Imetosha. Sisi Mtandao Rafiki tumelivalia njuga hasa. Tumetuma barua kwenye kila taasisi inayohusika na makosa aliyekuwa nayo Mange, na we are happy. Tumeanza kupata feedback. Mimi niwashukuru sana.
Okay, labda tumalize kwa
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.